Hongereni kwa siku yenu. Kwa majina naitwa Deogratias Gwasma, ni katibu wa Bambago Foundation, taasisi ambayo najishughulisha kutoa elimu kuhusu ukatili wa kijinsia, mazingira, afya na michezo. Leo kutokana na ujumbe wenu mliosema au kauli mbiu kuwekeza kwa mwanamke, leo nataka nizungumzie ukatili. Ukatili ni nini? Kutokana na mambo mengi yamejitokeza katika wilaya yetu. Ukatili kwa maana tunasema ni kitendo chochote anachofanyiwa mtu ambacho si kwa ridhaa yake, kitendo ambacho mtu anafanyiwa. Sasa ukatili upo katika aina ngapi? Upo katika aina nne. Kuna ukatili wa kingono, kuna ukatili wa kimwili, wa kijinsia, wa kiafya na kiuchumi. Sasa naomba nizungumzie ukatili wa kimwili ambao ndo mwingi unaotendeka katika jamii yetu hapa Magugu. Huu ukatili wa kimwili, ukatili huu wa kimwili ni upi? Ni kama mtu amepigwa, mtu amesukumwa, eh? Ni ukatili wa kimwili au kitendo chochote ambacho mtu anafanyiwa bila ridhaa yake ndio ukatili huo. Sasa ukatili wa kimwili unatokana na nini? Kuna sababu ambazo zinasababisha. Kwanza ni mila potofu. Hizi mila na desturi za makabila yetu. Makabila ya hapa tuna kabila la kuna Wambugwe, kuna Wairaki na makabila mengine. Sasa zile mila ambazo zinazokuwepo sio sahihi kumfanyia mtu kitendo hicho. Kitendo cha kumdhuru mtu kinatokana na mila potofu au wivu au unywaji wa pombe au mmomonyoko wote wa maadili unaweza ukasababisha hivi vitendo vikafanyika. Mfano, wewe una rafiki yako mmeshindwa kuelewana, badala kusuluhisha hilo tatizo mnaingia katika ugomvi au wivu, wivu wa kimapenzi. Wivu wa kimapenzi pia unaweza ukasababisha mtu akakatwa katwa mapanga kama yule mwenyekiti wa kule Dabili si wapi ameuawa. Hapa kuna mtoto ule ukatili wa kimwili amechinjwa, ni imani potofu. Tunaweza kusema mtu labda amemkata yule kutokana na imani zake. Sasa hivi vitu vinaweza kusababishwa na imani potofu au mwingiliano wa makabila au utandawazi. Sasa nini kifanyike? Sisi kama jamii au sisi kama wanawake, ambayo mwanamke kazi yake kubwa ni kuelimisha jamii. Mtoto toka anapozaliwa mama ndio anaanza kumlea, si ndio jamani? Kazi kubwa ni kina mama. Kwa hiyo mama, wewe una jukumu kubwa sana kumwelimisha mtoto kuanzia akiwa mdogo mpaka akiwa mkubwa. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tukuelimisha huu ukatili usifanyike, tusifuate mila na desturi ambazo sizo. Kingine tunatakiwa kufanya maombi jamani. Tuna dini mbalimbali, tuwe na uoga au uoga wa nini? Eh? Hofu ya Mungu. Watu sasa hivi hawana hofu ya Mungu. Mtoto mdogo kama yule wa miaka 6 anachinjwa, ina maana hatujamrudia Mungu. Kila mtu ana imani yake kutokana na dini yake. Hebu turudi nyuma jamani, tumrudie Mungu. Na kipindi hichi tunaenda kwenye mfungo wa Ramadhani, Wakristo tumeshaanza nini? Mafungo ya nini? Ya Kwaresma, si ndio? Tutubu, tumrudie Mungu, tuwe na hofu ya Mungu, itatusaidia hii jamii ibadilike. Sawa jamani? Sasa nini kifanyike kama haya mambo yote yanaweza yakatokea? Cha kwanza, tutoe taarifa. Tuna viongozi wa mitaa. Kama ni shuleni, kuna mwalimu wa darasa, kuna mwalimu wa zamu, kuna mkuu wa shule. Mtaani tuna mwenyekiti, tuna mjumbe, tuna vituo vya polisi, kuna afisa ustawi wa jamii. Tutoe taarifa. Kingine, tusikubali zile suluhu. Kama tatizo limetokana, tusikubali wakina mama kufanya suluhu. Baba anakuambia kuna wageni wanakuja, hebu msikilize. Usikubali. Hizo suluhu ndogo ndogo ndio zinazokuza haya maradhi. Kingine, Tunachoshauriwa sana sana, tutoe taarifa. Tuna namba zetu za simu, tumetoa vipeperushi ili shirika letu tunafanya kazi saa yoyote tu. Mnaweza mkatoa taarifa, maanake taarifa ni siri. Kama unaogopa kusema au kwenda kwa mwenyekiti kwamba utafahamika, wewe tupigie simu, tutalifuatilia.
Kina mama oye! Mimi kwa majina yangu naitwa Lucy Richard Sylvester, natokea Bambago Foundation ambayo sio taasisi ya kiserikali. Lakini kwa vile mwingine ameshazungumza masuala ya ukatili, japo muda ni mfupi, tulikuwa na tumeandaa somo. Kwa hiyo mimi naomba nisisitize yafuatayo. Elimu tuliyoipata hapa naomba tukaifanyie kazi. Kuna baadhi ya maeneo tumepita, lakini ukatili ndo umekithiri. Kwa mfano Mandi, ndani ya wiki 2 mheshimiwa, bahati nzuri mheshimiwa ni mwenyeji wa huku na anahusika na masuala ya wanawake. Kwa kweli hali Mandi ni mbaya. Ndani ya wiki moja wamebakwa mara mbili na bado kesi zinaendelea. Wengine, kuna mwingine nafikiri kesho kama hajakamatwa leo, nafikiri mpaka kesho atakuwa amekamatwa. Kwa kweli lingine, mimi ninashauri wazazi, mkae na vijana wenu jioni, mwashauri, turudi chini tukae tujadiliane. Hao watoto si wanatoka huko mandani kwetu jamani. Kina mama, kaeni na wasichana. Imeonekana baadhi ya maeneo mengi sana wadada wanakunywa pombe, na hayo masuala yote yanatokana huko kwenye pombe. Tuache pombe za kienyeji. Pombe ya mtu unapokunywa unakuja kulipa na nini? Hatima yake ndio usiku, kila siku ni mayowe huko vijijini. Hali ni mbaya kwa kweli. Kina mama, kila mtu alipata elimu, naomba awe balozi kwa mwenzake. Lakini kingine, tunaomba wanafunzi wanapotembea watembea kwa makundi, ili likitokea jambo ili waweze kutoa taarifa. Kwa mfano wale wa Magugu, angekuwa peke yake ile taarifa wala isingefika. Alafu kitu kingine, naomba kutoa taarifa jamani, inapotokea swala la ubakaji, naombeni kabla ya mtapoteza ushahidi ukishanawa. Kwa hiyo akishabakwa mtu, naomba asinawe ili kupoteza ule ushahidi. Mara nyingi inatokea mwanamke akishabakwa, akishanawa tayari ule ushahidi umepotea.
Kwanza tuongee na watoto wetu. Ukatili hauji ghafla. Ukatili hauji ghafla. Ukatili ni tabia. Mtu anakuwa naye toka udogoni mpaka anakuwa mkubwa. Wewe unaweza kaona ni kitu cha ajabu, baba mtu mzima miaka 60, miaka 50 anambaka mtoto wa miaka 4, miaka 5, miaka 6, au kijana miaka 25 anabaka mtoto wa miaka 4. Ana raha gani ya kubaka? Anapata starehe gani kwa yule mtoto? Hakuna. Na kuna jambo ambalo limeibuka katika jamii zetu, ni imani za kishirikina. Hilo ndio tatizo kubwa. Eti ukibaka mtoto, lete kiungo chake, lete si kitu gani, utapata utajiri. Hakuna utajiri wa hivyo. Utajiri ni kufanya kazi.